Kwa mgeni rasmi, tunayo heshima kubwa kukaribisha kwenye harambee hii pamoja na wadau wote waliohudhuria kwenye harambee hii ya tano. Tunawashukuru sana kwa kuhudhuria kwenye harambee hii. Tawi hili lina wanachama 234. Kwa idadi hiyo, 11 ni wanachama wapya kutoka Chadema. Mipango ya tawi. Moja, tulianza na mpango wa kununua vitu vya plastiki vya ofisi ya tawi. Viti vya plastiki mpaka sasa tumenunua viti 7 na mpango huu tunaendelea nao. Mbili, tuna mpango wa tumejipanga, tunayo shilingi 150,000. Tunaomba nguvu ya kusaidiwa wanachama, tuko tayari kufyatua tofali nguvu zetu na ujenzi mwingine utakaoendelea. Asante.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Nami nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru wanachama, lakini ndio wa pekee sana nishukuru sana ushirikiano wa makatibu tawi wangu nao waona pale, ni kitu chema sana, mmeonyesha ishara kubwa sana, mmeonyesha upendo mkubwa sana. Kwenda kuonekana kuhudhuria ni ishara ya upendo, ya kuonyesha ni jinsi gani unaunga jitihada za mwenzako, haijalishi kipato. Hata kwenye vipato tunatofautiana. Umefika umejenga, kuna kitu umeokota, utaenda ukifanyia kazi, tofauti na mtu ambaye hajaja hapa. Nawapongeza sana, shirikianeni, nenda na huo mfumo, tutajenga chama chetu, tutafika tu. Lakini la pili, nishukuru jitihada za wenzetu kuanza jitihada za kutoka kwenye ofisi ya kata kutengeneza ofisi ya tawi. Sasa twende na mfumo huu. Ziko ofisi nyingi, matawi yetu hatuna ofisi. Sasa tukiiga hapa turudi tukatengeneze hivyo, twalikeni, tutakuja. Hatuishi hapa, hii ni kata yetu, tutaijenga wenyewe. Nimeongea juzi pale shuleni nikawaambia Mbebe itajengwa na wanabebe wenyewe, na nitumie nafasi hii yale niliyoyaomba pale kumwomba ndugu yetu mmoja anaitwa Ndele, amejibu maombi. Juzi niko nyumbani, apigiwa simu akasema, nimesikia kilio chenu, nitaleta hiyo kompyuta. Kwa hiyo mjiandae kupokea kompyuta vile vile ambaye itakwenda shuleni. Sibahatishi, ndugu yangu yuko hapa, amepigiwa simu, niliwaambia atamtumia Ndabila, mnamfahamu ndio, hebu inuka hata kama hujafika. Huyu hapa aliniunganisha kwa yule bwana, nimepigiwa simu na msaidizi wa Ndele akaniambia kilio chenu tumekipokea, niko Dar es Salaam nakuja, tutaleta kompyuta. Nitumie nafasi hii kumshukuru sana, na Mwenyezi Mungu amjalie na Mwenyezi Mungu ambariki. Sijaonana naye kwa macho, lakini nimepigiwa simu na msaidizi wake. Inatosha sana. Ni mtu mzima, ni mtu mzito, hawezi kuahidi kitu ambacho hakipo. Naamini hilo litatekelezwa tu, maana amesema kwa kinywa chake kwa msaidizi kwamba ataleta kompyuta. Sasa tunapofanya hivyo vitu, tunapopambana leo, Kibona yuko hapa, mjumbe wa kamati ya siasa yuko hapa, mwalimu yuko hapa, mheshimiwa diwani viti maalum, mlezi wa kata hajaja kwa ajili ya ulezi wa kata, ana damu na kitu. Wangapi wanakuwa walezi waendi? Kibona kwao Isoko amemaliza soko sehemu zote. Ukienda kule wanahitaji kila kitu, lakini kaja mbele kuna nini? Tushukuru kwa kila jambo ambalo Mungu anatutendea, sio haba. Tufike kwenye malengo, tusifike, tushukuru kwa kila tutakachokipata. Imani yetu kubwa, tuvuke malengo tunayoyataka. Tunapoanza kujenga ofisi, tuite tena, hatutachoka, tutakuja tena. Tuanzie wapi? Tuende wapi?
Makatibu wangu wa matawi, tukae tutengeneze hayo, tutakwenda nayo, tutafika tu. Nyinyi ndio wasimamizi wa kazi za chama na serikali kwa ujumla. Kama mtambue, tunapoharibu serikali na kwenye chama tunaharibu vile vile. Mmemwona mwenyekiti wangu vile amekuja hapa amechafuka, anasema nilikuwa kujenga. Ni ishara tosha kwamba ameona kuna mara paendi akaamua kwenda kusimamia, akashika na yeye ujenzi akaendelea nao. Hatutajenga kama tunategemea watu waje kutusaidia. Tukianza sisi ni rahisi na wengine kutunga mkono. Lakini niwaambie, hatutachoka kusikia kelele. Kelele zipo, haziwezi kuisha leo wala kesho. Wanasema hivi, chura mzuii ng'ombe kunywa maji. Lakini niwaambie lingine, aliyopanga Mungu wewe tukapangua mwanadamu. Wewe ni nani? Haijalishi utapita kwenye vikwazo na kwenye visiki, lakini Mungu alishasema utapitia hapa, utavukia pale, utatoka tu. CCM oye! Mbebe oye! Tunajenga. Kila mtu mwenye jitihada jitahidi kuleta ndugu na jamaa waje wajenge. Mbona nimewaambia hata juzi kwamba hivi mimi nikijenga, akija mtu akajenga, atakuja kusema mia. Watu wanasema wanataka siasa. Hivi tukijenga chama nitakuja kuona ofisi kwamba hamjanichagua. Tamua wapi? Sitakuwa kicha. Tuondoe dhama zilizopo, tuondoe hisia potofu, tujenge mbele yetu. Niwaambia mkuu wa wilaya ametoka ameenda Shimba, akamwambia nawajengea vyoo. Jengeni, mkifika hapa mniambie. Kwani mkuu wa wilaya ya Shimba au Mbebe ana vijiji ngapi? Kwa nini akija aje Mbebe? Tuna bahati. Unaposaidiwa basi shikamana. Sasa tukikaa tunasema kalikwenda kakarudi, huo muda umepitwa na wakati, ndugu zangu. Hebu tumwombe Mwenyezi Mungu, tupambane, tujenge, tufike. CCM hoye! Na mimi niseme kwa wageni hao tulionao, haya malengo tutafika. Sina pesa, kazi yangu ni moja, kutafuta wadau. Hebu tujenge, hebu kila mtu apambane kadri ya uwezo wake anavyoweza. Tutafika tu, tushikamane, tushikane. Nisema hata juzi, mazuri tuyaseme, mabaya tuyaache. Mheshimiwa Diwani alisema pale leo, lakini vizuri tukayasema kutoka rohoni, tusiseme alafu baadaye tukawa tofauti. Tumekuja kuchangia kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya tawi.
10, 20, 30, 50, 60, 70, 80, 90, 100.
Elias Weston Ndabila ni mtoto wenu, ni mzao wa Ibaba. Mimi mwenyeji wangu ni Chama cha Mapinduzi. Aliponipigia simu Fred Kamendu kwamba tunahitaji kujenga tawi la Mbebe, niliona sina sababu ya kutokuja Mbebe, kwa sababu mnaonyesha mfano. Kitu nilichokiona hapa na mimi nitaenda kukipeleka Ibaba. Bahati nzuri sana, unapozungumzia Mbebe ni kama ndio sura ya Ileje, maana ukitokea Momba unafika Mbebe. Kwa hiyo ukishajenga vizuri Mbebe, basi nafikiri hata huko mambo yatakuwa mazuri. Kwa kipekee niwashukuru sana wananchi wa Mbebe, hususan wanachama wa Chama cha Mapinduzi, kwa kuona hili kwamba kuna haja ya kumuunga Mheshimiwa Rais kwa kuwa na majengo mazuri ya Chama cha Mapinduzi.
Hatuwezi kujivunia chama chetu ambacho kina zaidi ya miaka 40 50 tangu tunapata uhuru, lakini tukawa na ofisi ambazo ukiingia utafikiri ni ng'ombe wanalala. Ili tuweze kufanya kazi vizuri, lazima ofisi zetu ziwe nzuri. Hata katiba kusema nimeenda ofisini, ukienda kumtoa ofisini useme kweli ni ofisi ya Chama cha Mapinduzi. Hatuwezi leo kuingia kwenye siasa za ushindani kama hatuna ofisi. Cha kwanza tuwe na ofisi, lakini cha pili tubuni miradi. Na mimi tu ni washauri, sijajua ramani yenu mnaenda kujenga, lakini kama kutakuwa na uwezekano, basi mnapojenga ofisi mplani hata sehemu ya kuweka kibanda, ili siku nyingine mkimpigia mzee simu akisema labda nimekwama, basi mjue sehemu ya kupata elimu ipo, sehemu ya kupata kalamu ipo. Katibu akiingia ofisini asikimbie sasa aende nyumbani, basi anaweka hata kuweka ofisini. Lakini haya yatawezekana tukiwa na mradi endelevu. Sikuja hapa kuzungumza, macho na masikio na Mbebe ni kusikia swala lao lililotuleta hapa linafikia wapi. Nimetafakari sana maneno baada ya kuongea ndugu yangu Kamendu, kwa sababu nimeshaona jitihada zenu na kwa sababu tunatamani muwe na ofisi nzuri, na kwa uzuri huu inabidi niandike alama yangu. Kwanza nikianza ujenzi mnipigie simu, nitaleta mifuko 10 ya simenti. Lakini kwa leo ninamuunga mgeni rasmi, ninaomba Wanambebe kwa kutoa kiasi japo kichache cha kutia alama, natoa shilingi 50,000.
CCM pamoja. CCM pamoja. Isile yuyo malema, yuyo malema. Isile yuyo malema, yuyo malema. Isile yuyo malema, yuyo malema, yuyo malema. Ikoma ng'ombe malema, ng'ombe malema. Ikoma ng'ombe bambe, bambe baishindi. Ingoma ng'ombe kumapokolo, ng'ombe malema, isile jojo malema, isile jojo malema, jojo malema, jojo malema. CCM hoye! Nilipata ujumbe kutoka kwenu, ulinifikia nikaambiwa mna msiba. Msiba wenu ni kupata ofisi ya tawi. Kawaida sio kila msiba ukifiwa unaenda, kusema kweli, lakini kuna misiba mingine unakwenda. Sasa ninyi mnaangukia kwenye kundi la wale na ambao ni lazima uende. CCM oye! Kwa hiyo nimekuja. Nimekuja si kwa sababu ninakuja kukamilisha au kukata kiu yenu. Nimekuja kwa sababu ninyi mko kwenye moyo wangu. Nakumbuka nilipokuwa mgonjwa mliniuguza. Nilipokuwa na kiu mlinipa maji. Nilipokuwa na njaa mlinilisha zamani zile. Kwa hiyo nikadhani ni vizuri nikarudisha fadhila hizo za kukumbuka. Lakini Chama cha Mapinduzi ni chama chetu. Amesema Mheshimiwa diwani mstaafu wetu. Kumbe sasa kitajengwa na nani? Lazima kijengwe na sisi wenyewe. Kumbe nimekuja kuungana na ninyi na waalikwa wote kwa ajili ya marehemu mzee wetu Kawawa. Alisema nyumba haishi, wanamaliza wajukuu.
Amesema mwingine, isipoisha leo tuna uwezo wa kuandaa harambee nyingine. Namshukuru mshereheshaji, amefanya kazi nzuri. Na mimi nimesema kule Mtima, kule Shinji, mkawaambie tumepata shilingi 767,400.
Wote ambao wameweza kuchangia. Uliyechangia 200 tayari umeshakuwa msumari, uliyechangia shilingi ngapi tayari umeshajenga. Kwa hiyo mimi nawashukuru wote na Mungu aweze kuwaongezea pale mlipochota. Na niwashukuru wote, kwanza waalikwa wote, wapambe wote, hasa kwa ajili ya michango yetu. Tunaamini kabisa tulikuwa na mashaka kwamba sijui tunaweza tukafanikisha kwa hali iliyopo, lakini nishukuru kwamba Mungu amefanya miujiza, ile ahadi yetu imekamilika. Kwa kweli nawashukuru sana wote kwa ajili ya michango yenu. Na vile vile nikushukuru MC kama alivyo.